Na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier ameomba radhi wa Tanzania kwa yale yaliyofanywa dhidi yao katika enzi za utawala wa ukoloni wa Ujerumani nchini humo. Rais Steinmeier ambaye yuko ziarani nchini Tanzania amezungumzia kusikitishwa kwake na kile alichokiita fedheha ya uhalifu uliofanywa na Ujerumani wakati wa ilipokuwa ikitawala nchi hiyo ya Afrika Mashariki enzi za ukoloni. Mengi zaidi yupo hapa studio Saumu wa Simba.
Asante Sudi Mnette. Kwanza labda tuanze na maneno ambayo ameyasema moja kwa moja mwenyewe Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier. Ningependa kuomba msamaha kwa kile Wajerumani walichowafanyia wazee wenu hapa. Na hapa unaweza kusikia zaidi alivyokwenda umbali zaidi katika kuomba radhi.
Will Ihnen sagen, es
Ningependa kuomba msamaha kwa kile Wajerumani walichokifanya kwa wazee wenu hapa. Kilichotokea hapa ni historia yetu ya pamoja. Nataka kuwahakikishia kuwa Wajerumani watakuwa nanyi kutafuta majibu ya maswali ambayo hayajajibiwa yanayowakosesha amani.
angetan haben.
Ujumbe wangu kwenu ni nchi ya Ujerumani ipo tayari kufanya uchambuzi na mchakato wa historia hii.
Hayo kimsingi ndiyo maneno aliyozungumza Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier alipoyatembelea makumbusho ya Majimaji yaliyoko katika mji wa kusini mwa Tanzania wa Songea, na akazungumzia namna alivyofedheheshwa na uhalifu huu, akisema anafahamu jinsi Watanzania ambavyo bado wanabeba mzigo mkubwa kwenye mioyo yao kutokana na madhila hayo, huku pia akitambua kwamba kilichotokea ni unyama unaoendelea kuviathiri vizazi vingi pamoja na familia.
Kilichotokea.
Tanzania ambayo wakati huo ikifahamika kama Tanganyika ilikuwa kile kilichoitwa Afrika Mashariki ya Ujerumani, ikizijumuisha pia Burundi, Rwanda, Tanganyika na sehemu ya Msumbiji. Ilishuhudia moja ya vita vilivyosababisha umwagikaji mkubwa wa damu katika historia ya ukoloni kati ya mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Rais huyo wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier, pamoja na kuelezea fedheha iliyosababishwa na madhila hayo, amesema Ujerumani iko tayari kushirikiana na Tanzania kuelekea mchakato wa pamoja wa kuyaangalia yaliyopita, huku akitilia mkazo kwamba kilichotokea ni historia ya pamoja kati ya Ujerumani na Tanzania inayowahusisha wazee waliotangulia wa pande zote mbili.
Ich will Ihnen sagen, Deutschland ist bereit zu einer gemeinsamen Aufarbeitung der Vergangenheit. Niemand soll vergessen, auch in Deutschland nicht, was damals geschehen ist.
Na amesisitiza kwamba Ujerumani pia haipaswi kusahau yaliyotokea nchini Tanzania, lakini akaahidi kuufikisha ujumbe huo nchini Ujerumani kwa yaliyotokea ili watu wengi zaidi nchini Ujerumani wayafahamu. Kadhalika aliwaahidi Watanzania kwamba atahakikisha kwamba Wajerumani watakuwa tayari kuyatafuta majibu kwa pamoja na Watanzania maswali ambayo hajapatiwa ufumbuzi na ambayo yanawakosesha usingizi wa Tanzania. Ziara yake katika makumbusho ya Majimaji imefanyika katika siku ya mwisho ya ziara yake ya siku 3 nchini Tanzania, baada ya hapo jana pia kutangaza kufungua milango ya kurudishwa kwa vitu vya urithi wa kale vilivyoibwa enzi ya ukoloni. Ujerumani iko tayari kwa ushirikiano kwa ajili ya kurudishwa kwa vitu hivyo vya kale vya sanaa pamoja na mabaki ya binadamu. Sudi Mnette.
Asante Saumu wa Simba. Tunasalia hapo hapo katika hatua ya madhila ya ukoloni kwa mataifa mawili, Uingereza kwa Kenya na kwa upande mmoja Ujerumani na Tanzania kwa upande mwingine. Nimezungumza Saumu na mwanahistoria Mohamed Said akiwa Dar es Salaam, Tanzania, na kwanza nilimuuliza hatua ya kuomba radhi kwa Ujerumani kwa Tanzania ina maana gani?
Ngoja nikwambie kwanza kuwa wewe unamnyonga mtu alafu unakata kichwa chake, huo ni ubinadamu? Sio binadamu. Na wao wanajua kama sio binadamu, na ndio maana unatuomba radhi kuwa tuchukue kama zile zilikuwa nyakati nyingine. Kwa hakika ukoloni na changamoto zake, na hii ni moja ya changamoto. Maana yake ni kuwa sisi tumsamehe, yaliyopita yamepita. Kwa hiyo kaja kuomba radhi na sisi tumemkubalia radhi yake, kwa sasa tumekusamehe.
Hii inatosha?
Haitoshi, warejeshe yale mabaki hapa ili ndugu zao wawazike jamaa zao kama inavyostahili. Nani anataka kuona kichwa cha babu yake kimetundikwa mahali watu wanapenda kukitizama? Kwetu sisi si sawa, labda kwa inaweza kuwa sawa, kwetu si sawa. Warudishe hapa kwa heshima zote na taadhima zote, wazikwe hawa kama inavyostahili.
Unajua, linapotokea radhi na mambo kama haya pamoja na mihili kurejeshwa kama ulivyosema, linatajwa sana swala la fidia, linapata nafasi gani?
Na Kama umemdhulumu mtu anastahili kufidiwa bwana, ipo nafasi yake. Dunia nzima leo kila aliyedhulumiwa anadai fidia.
Na nyinyi kwa Tanzania pengine mngehitaji nini hapa?
Sasa hilo la kukaa na kuzungumza, kiasi gani anaweza kutulipa mtu aliyekuchomea moto nyumba yako, afu ukaja kujenga upya, si lazima ifidie nyumba ya zamani aliyechoma moto?
Lakini bila shaka unafahamu Mfalme Charles wa Uingereza yupo nchini Kenya, na hili la kuomba radhi hadharani ameonekana kama kulikwepa.
Na
Kwa nini Tanzania inafanikiwa, Kenya kunakuwa hivi?
labda kwa sababu Kenya ule uadui kwa ajili ya Mau Mau, kwa sababu Mau Mau waliwaua wazungu, ilikuwa vita kali. Labda ile bado na wao wanahisi na wao kuwa waliumizwa, labda, sina hakika, nimesema tu kwa fikra yangu, labda ndio maana inakuwa nzito wao kusema mbona wao walitufanya hivi.
Sura mbili hizi za ukoloni, Tanzania limetokea hili, Kenya radhi haijaombwa, inatoa funzo gani kwa Afrika?
Sisi tuna historia na hawa wakoloni ambayo kwa hakika lazima tuifahamu na tuisomeshe kwa watoto wetu waijue. Si kitu cha kukipuuza, ni kuwa tuipe wale ambao, kwa sababu utakuta siku hizi historia za Afrika zikiandikwa, watu wanataka wale tu waliokuwa watangulia huko nyuma wanakuwa kama vile hawakuwepo. Wote hawa ni watu walipigania uhuru wa nchi zao, wote wapewe umuhimu.
Wapiganaji wa Mau Mau ambao wamekuwa wakipambana wakati wote kule Kenya watakuwa na nafasi gani sasa?
Naam, siku zote Mau Mau katika historia ya Kenya imekuwa tatizo, manake unashangaa kwa nini wale Kapenguria sita wale waliofungwa na Kenyatta hawajapata ile hadhi ambayo inastahili, na kwa nini kaburi la Dedan Kimathi mpaka leo bado liko jela, na wakati mwingine nakuambia wale walijui lilipo. Haya ndio matatizo ya historia zetu za Afrika, na sio Kenya peke yake, hata hapa kwetu nyumbani Tanzania kuna mashujaa wengi hatujawaadhimisha kama inavyostahili. Ni changamoto.